Tulifanya maandalizi, baadaye tukaitwa na watu wa madini kwamba madam mnachimba kwenye mto inabidi mpate kibali kutoka mazingira ambao ni watu wa NEMC. Kwa nilifuatilia. Wakati nafuatilia kipindi hicho alikuwa Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jafo. Nilifuatilia sana na aliunga mkono sana kwa jitihada zake na nafasi aliyokuwa amepewa, na Mheshimiwa Waziri Jafo alifika mpaka katika eneo la Chunya. Alifanya ziara kubwa, akaja na timu yake ya watu wote, wakafika pale wakakagua, wakajionea mradi mkubwa ambao nilikuwa nauendeleza pale. Na Mheshimiwa Jafo kwa kumbukumbu yangu aliniambia usifanye kitu chochote mpaka uweze kupata kibali kwa masharti makali ambao wao wataweza kuyaweka. Kwa nilivumilia kwa muda kidogo, nikaja kupata time nikaitwa kwa ajili ya kupewa sasa cheti kile cha NEMC ambacho ninacho mimi ndo nakimiliki kama mkurugenzi wa G&I. Wakati uchimbaji tunaanza, watu wa Ifumbo, kijiji cha Ifumbo hapa Chunya, walinipa masharti yao. Sharti la kwanza ilikuwa kuwatengenezea baadhi ya miundombinu ikiwemo barabara kilomita karibu 18. Niliitengeneza barabara kilomita 18 na inaonekana. Lakini hapo hapo waliniomba niwatengenezee ofisi ya kijiji yenye gharama si chini ya milioni 25. Niliwatengenezea hiyo ofisi. Lakini waliniomba niwatengenezee madarasa ya shule, waliniomba niwatengenezee hostel. Lakini la mwisho ambalo hata juzi mkifanya kwa kwenye kumbukumbu mtaona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Chunya ilitoka kwenye habari, mdau mchimbaji wa madini akabidhi kituo cha polisi. Ni mimi G&I ndio nilokijenga, ambapo Ifumbo imekaa miaka nenda yote walikuwa hawana kituo cha polisi. Nimekaa pale kwenye kempo ambapo tunajenga, ghafla naona rundo la watu ambalo halipungui 1000. Kwanza watu 1500 na watu wengi wakitoka na mheshimiwa diwani. Kelele yao ni kwamba wanaoimba wakati huo tayari umeleta baadhi ya waandishi wa habari na wao wakichukua picha kwamba eneo hili la Mchina aondoke. Wananchi wanaimba eneo la Mchina kana kwamba diwani anajua kwamba mmiliki wa hii kampuni ni Mswahili, ni Mtanzania. Na kama ni Mchina hasingeweza kumiliki PML. Hapo watu wa madini wananielewa. PL angemiliki Mchina, PML na miliki mimi Mswahili. Kwa sasa wananchi hawajawekwa wazi. Wananchi wamedanganywa, wamekuja na nyimbo yao tumtaki Mchina. Wakati tukio hilo likiendelea hakuna Mchina, ni mimi ndio nilikuwa kwenye gari yangu. Nilikuwa nimekaa mule ndani kwa hofu yangu, nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuomba msaada, na nikampigia mheshimiwa RPC, nikampigia na mheshimiwa OCD kamanda ambaye yupo hapa Chunya. Ilibidi sasa kupata msaada wa kikosi cha polisi kutoka Chunya mjini kuja Ifumbo. Wakati polisi wakitoka Ifumbo, wakitoka Chunya kuja Ifumbo, kulikuwa tayari kumeshakatwa miti ili kuzuia barabara. Kwa ilikatwa miti ili polisi wakija wasinipe mimi msaada. Kutokana na ile hali ilivyokuwa, watu walivyokuwa wengi, nilichukua mashine zangu, watu wakaondoka. Nikawasha gari, nikamwambia dereva tuondoke, lakini wakati naondoka huku nyuma ilichomwa zile kibanda nilivyovitengeneza pale. Nilikuwa na bando za mabati nimenunua mapya. Diwani akaamrisha wayabebe, wakafanya unyang'anyi. Kwa kuna diesel lita 1200 zikaibiwa pale. Kilichofanyika pale ni unyang'anyi, kupigwa, vitu vikachomwa, wizi ukafanyika. Kwanza katika mchimbaji au mfanyabiashara wa madini, ukisimama muda mdogo sana unapoteza vitu vingi vingi sana. Unapokuwa camp site, nyinyi waandishi mmepita, mmeona na watu si chini ya 20 25. Nao Wachina ambao ni mainjinia na wengine wanafanya kazi zangu pale kutambua madini hawapungui 4. Wote wale wanalipwa. Watu wanatakiwa wale mchana, asubuhi na jioni, na bado natakiwa nilipe kodi. Kwa hiyo ukija kuvitizama hivi unajua athari kubwa ambayo imepatikana na jinsi ambavyo nimekuwa mnyonge ndani ya nchi yangu katika jambo moja. Kwa hiyo hili niombe hasa kwa serikali na ofisi ya wilaya, hasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Inafika mahali Mtanzania anamnyanyasa Mtanzania mwenzake. Mimi kijana nilivyowekeza pale nishaokoa ajira za watu wengi, wakiwemo wanaifumbo wenyewe. Nishaokoa ajira zao wengi sana.
Kwa kuwalipa na fedha. Nikuombe Mheshimiwa Rais, na nikuombe sana kwa upendo wako, ifike muda hawa viongozi wanaokuwa wanachaguliwa kuongoza wananchi angalau wajaribu sana kupata elimu mara kwa mara, ili sisi wawekezaji tujue kabisa kwamba hawa wanaotuongoza na wanaongoza wananchi ni watu waelewa.
Swala la eneo la mto Zira na kinachoendelea pale, kwanza lile eneo la mto lina utaratibu wake na kuna sheria inayosimamia maeneo ya vyanzo vya maji, na bahati nzuri lile eneo linaonekana lina madini na kuna watu wameomba leseni, sio mtu mmoja, kuna watu wana leseni za kuchimba pale, lakini kwa sababu uchimbaji wa pale ni tofauti na uchimbaji wa maeneo mengine, ndio maana watu wana leseni, lakini mpaka hivi sio wote wanaochimba. Lakini ili mtu aweze kuchimba pale, sio swala la kuwa na leseni peke yake, ni pamoja na kupata kibali kinachotoka kwa watu wa mazingira ambao ni NEMC, kwa sababu ile uchimbaji wa pale unaweza ukaathiri hali ya mazingira na ni chanzo cha maji. Kwa hiyo vile vyanzo vya maji vinalindwa na sheria nyingine, sio sheria ya madini. Kwa hiyo mwekezaji aliyepo sasa hivi ambaye ni G & I, yeye sasa hivi ndio mwenye leseni ya eneo analochimba, lakini la pili amepata kibali cha NEMC na yule anakaguliwa na NEMC. Kwa hiyo wao NEMC wakijiridhisha kwamba anakiuka taratibu za uchimbaji, anahatarisha mazingira, anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na hata hivyo kuna wakati fulani aliwahi kupewa kibali na baadaye akasimamishwa, lakini baada ya kujiridhisha wamemruhusu tena kuendelea na bado anaendelea kumkagua. Na mimi pia nimewaita warudi tena waje wakague pale kuona kwamba kama kuna compliance ya yale ambayo anatakiwa kuyafuata. Hilo ni jambo la kwanza. Kijambo la pili, kama nilivyosema kwamba pale utaratibu wa uchimbaji ni tofauti na maeneo mengine. Sasa kinachotokea, watu wanavamia maeneo yale, wanakwenda kuchimba kinyume cha sheria. Hapa katikati kuna wavamizi waliingia mle wakaingiza karibu excavator kama 7, kitu ambacho kilikuwa ni hatari. Wenye leseni wakaanza kulalamika kwamba maeneo haya yanachimbwa, lakini ikija kutokea kwamba kuna tatizo limetokea pale, anayebanwa ni mwenye leseni. Kwa hiyo wakaenda wakafungua kesi mahakamani na hakimu akatoa stop order kuzuia watu kuendelea kufanya shughuli za uchimbaji pale bila kuwa na kibali. Na kibali ni pamoja na kuwa na kibali cha NEMC. Kwa hiyo kuna zuio la mahakama pale. Kwanza mtu yeyote ambaye hana vibali sahihi kwenda kuchimba pale, pana zuio la mahakama. Zuio la mahakama linapotolewa maana yake ni kutekeleza. Lakini tulichokifanya ni nini? Mimi pia ni msimamizi wa mazingira. Baada ya kuona hali ile ya kwamba kuna excavator zimeingizwa mle ndani na kuna stop order, inabidi kuambia wale waondoke. Kwa hiyo zilikuwepo zaidi ya 7, lakini tumeshaziondoa mpaka sasa hivi. Yaliyobaki ni mashimo ambayo yalikuwa yamesababisha madhara. Kwa hiyo mpaka hawa wananchi wanajua kulalamika, mimi sijui wanacholalamika nini, lakini wakati wale wako wanachimba mle, wananchi hawa hawakulalamika. Kwa sababu na wao walikuwa ni wanufaika wa uchimbaji haramu na uharibifu wa mazingira. Lakini sisi tulichokifanya, tumesimamia sheria, tumewaondoa wale na mpaka sasa hivi hawapo. Ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mimi niliwahi kuwaita viongozi wa kijiji cha Ifumbo na kukaa nao kuwaelimisha umuhimu wa kulinda ule mto. Nimekaa nao kwa sababu na wao kuna makosa walikuwa wameyafanya na walikiri kufanya makosa na kukiuka taratibu na kuomba radhi, lakini mimi kama kiongozi nilikubali tu, waliomba msamaha na mimi nikakubali kwamba yamekwisha, lakini nikawapa mambo ya kwenda kusimamia kulinda ule mto. Sasa katika utekelezaji wa hayo nashindwa kuelewa sasa hawa wengine wanatoka wapi, kama sio kwamba kuna uchochezi kutoka kwa wale ambao tumewaondoa, ambao walikuwa wanachimba mle ndani, wanachochea wananchi waandamane ili ionekane kwamba mazingira yameharibika. Lakini kimsingi picha zipo na ushahidi upo, watu walikuwa wamevamia mle kwa wingi kiasi kwamba ilikuwa ni uharibifu. Na mimi sitaruhusu, labda niseme moja kwa moja, sitaruhusu watu kwenda kuchimba mle bila kufuata taratibu zinazotakiwa. Atakayefuata taratibu atachimba, atakayekiuka tutamuondoa.